Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Ibana, tarehe 14 mwezi wa pili siku Valentine ya mwaka jana ndipo penzi la Diamond Platnumz dhidi ya bidada mrembo sana kutoka nchini Uganda liliweza kuota manyoya ama nyasi. Ibana, unaweza ukanifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, anatumia jina moja tu, yani slimdr_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana ukifanya hivyo hapo. By the way, kazi yangu mimi hapa ni kusogezea zile kali ambazo zina trend na kumake line kunako social networks ama mitandao mbalimbali ya kijamii. Bila shaka usite kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa, kisha una turn on notification. Mara baada ya hapo itakuja kengele, nayo unaibonyeza mara moja. Pia kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, na pia kudropisha comment yako, utakuwa umetisha kinoma noma. Bana, Princess Tiffa ni mtoto wa kike wa kwanza wa Diamond Platnumz, na upande wa pili ni mtoto wa kike wa tatu kutoka kwa Bidada Zari the Boss Lady, ambapo wa kwanza ni amezaa na Diamond ndio Tiffa. Sasa Tiffa ni mtoto ambaye kibongobongo anaongoza na ni mtoto ambaye ameweza kupata mashavu akiwa mdogo sana, na maanisha ameweza kusaini mikataba na watu mbalimbali wameamua ama wametaka kufanya kazi naye, na maanisha Vodacom na mall kama Pugu Mall na Mlimani City. Yote hii ni chini ya usimamizi wa wazazi wake, na maanisha Bidada Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz. Tiffa ni mtoto mdogo sana, lakini ana followers takriban milioni 2.2 huko Instagram. Yani Instagram wake account ina followers zaidi ya watu milioni 2. Unaweza ukajiona ni mtoto kiasi gani, mtoto mdogo, lakini jinsi anavyoweza kuwa ama umaarufu wake unavyozidi kwenda, yani ana umaarufu mkubwa ukilinganisha na umri wake, ni vitu viwili ambavyo havilingani. Lakini Tiffa ni mtoto ambaye ameweza kuwekeza, yani wazazi wake wameweza kuwekeza kupitia mtoto wake, kwa sababu ni mtoto ambaye amekuja kuwa maarufu toka akiwa mdogo. Na katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kufollow ni mama yake mzazi na mdogo wake Prince Nillan na watu kadhaa ambaye ni kama watu 6 hivi. Sasa hapa ukicheki katika watu walio follow baba yake hayupo. Bana, sasa katika hii account ambaye anaimanage naweza nikasema ni Bidada Zari the Boss Lady, ama watu wanaweza kusema ni Bidada Zari the Boss Lady. Hapo katika account ya Princess Tiffa hajamfollow baba yake. Bana, Mondi, moja kati ya ngoma yake, kuna moja kati ya mstari ambao alisema kwamba watoto wake anaishia tu kwa like Insta. Bana, inaonyesha jinsi gani ambavyo amewamisi watoto wake, lakini yuko mbali naye. Katika interview ambayo iliweza kupigwa na Wasafi FM ambaye ni media yake katika kipindi cha Block 89, ambapo aliweza kufunguka na kusema kwamba aliweza kuzinguana, lakini watoto wake bado anazuiliwa kuona, yani hawaoni watoto wake kama inavyotakiwa. Na ilitokea ugomvi mmoja mkubwa sana na vitu vikapop up katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Bidada Zari aliweza kujibu shambulizi hilo hapo na kusema kwamba haujazuiliwa kuona watoto, ila ni wewe tu una mambo mengi na umekuwa busy sana kiasi kwamba inafika mahali hadi watoto wanataka kuongea na wewe haupo, na ulifanya utaratibu, unashindwa kufanya utaratibu wa watoto kuja Tanzania. Bidada Zari alimwambia kwamba ampe ama aongee na wakili wake. Of course tunafahamu watu hawa hapa wana watu wao ambao wanawalinda, yani wanalinda haki zao. Kwa maana hiyo kuna mawakili na issue kama zile pale. Sasa katika ukurasa wa Instagram wa Princess Tiffa tumeona ameposti picha fulani hivi ambazo ni za kuvalishwa na mapozi fulani hivi makali makali sana, akaposti katika ukurasa wake wa Instagram na ishi kama zile pale. Sasa Princess Tiffa design fulani hivi kama mapozi ambayo anaweka, watu wanasema kama amemisi babake hivi na ishi kama zile pale, na anayempiga picha ni mpiga picha wa Zari the Boss Lady, lakini watu wanasema kwamba mtoto huyu hapa anahitaji love na care karibu sana kutoka kwa baba mzazi ama baba yake ambaye ni Diamond Platnumz. Sasa unaweza ukaona jinsi gani ambapo mambo yanaweza, yani mambo yanavyoenda mrama. Princess Tiffa anaonekana kumiss babake mzazi, afu mama yake mzazi na babake mzazi design fulani kama hawapatani. Ukilinganishwa Tiffa yuko South Africa, Baba ama mshua yuko Tanzania, inakuwaje hapo? Sasa Princess Tiffa ameweza kupendeza sana katika picha ambazo ameweza kuzipiga, na watu wakasema kwamba Diamond Platnumz anahitaji kufanya chochote kitu kulinganisha na mtoto ambaye mapozi anayeweka kama design fulani hivi ya mshua na ishu kama zile pale. Katika mwezi huu hapa mtukufu Ramadhan tuliweza kumuona Princess Tiffa yuko na mama yake, wamevalia nguo fulani hivi wakaposti picha, na tunafahamu kwamba Tiffa, yani tunafahamu Tiffa jina la Kiislamu, mama yake Zari ni Muislamu, lakini kuna story ambazo tuliweza kuzisikia kwamba mama alikuwa anawapeleka watoto wake kanisani na ishu kama zile pale. Hii inaonyesha jinsi gani mtoto anavyolelewa na upande mmoja wa familia ama upande mmoja wa mzazi, inakuwa ni ngumu sana kuweza kuzingatia yale malezi ama vile vitu ambavyo vinahitajika kwa mtoto. Sasa Princess Tiffa aliweza ama watu wameweza kusema kwamba design fulani hivi kama Diamond anahitaji ku win back hivi penzi la mwanamama Zari the Boss Lady. Wewe unaonaje Diamond na Bidada Zari the Boss Lady wakirudiana ili watoto hao waweze kuishi fresh, ama inakuwaje? Ama unaona tu ni sawa kama walivyoweza kuachana? Kwa sababu watu wanasema kwamba Tiffa anaweza kuwa connect watu hawa wawili, na tunafahamu kwamba mtu akishazaa na mtu fulani inakuwa ni ngumu sana kuachana kabisa kabisa, kwa sababu kuna kitu ambacho kinawa connect. Hapa tunaweza tukaona Diamond na Bidada Zari the Boss Lady wanavyounganishwa na watoto hawa. Princess Tiffa design fulani hivi kuna saa anaweza akaunganisha wazazi hawa wawili bila hata wao kujua. Eh bana, nifahamishe ama dropisha comment yako chini ya video hii hapa na kunifahamisha mimi hapa, utakuwa umetisha kinoma noma. Kunifollow katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani slimdr_255. Utakuwa umetisha kinoma noma. Mimi sina cha kusema zaidi, mimi nawapenda kinoma noma. Hadi wakati mwingine tena, mia mauchio, yani bye. Ciao.